Na ikija ikishuka sana, tumia asali. Kwa different direction. Imepanda tumia, imeshuka tumia. Hakuna dawa mara nyingi inakuwa inakwenda upande mmoja tu, dawa nyingi haitibu pande mbili zote, inakuja kwa upande mmoja. Hii bwana ni dawa ya kushusha pressure, sio kwamba hiyo hiyo inapandisha baadaye. Hiyo hiyo inatibu hili na hiyo hiyo bilaksi yake inapandisha au inashusha. Lakini asali inatibu kwa different direction ya itijahul muakis. Vile vile asali inawezekana mtu akawa anaharisha mno, akapewa asali akazuia, na mwingine amezuia siku 7 ajenda haja, akapewa asali akaenda haja, kwa different direction. Ni nani katika sisi Waislamu katika shelf yake nyumbani kwake, kabatini kwake ana chupa ya asali? Lakini iwe asali kweli, kwa sababu kuna asali nyingine on made fake. Watu wanatengeza sukari, alafu angalia hawatosheki na kutengeza sukari, anahama mtu anatafuta nyuki wako wapi, anaenda kuwabaka, anamua nyuki, anamweka juu ya chupa ile, alafu anakuja markiti, asali kutoka Pemba, asali kutoka, watu wananunua wakisi kwamba ni ile asali asli, kumbe katengeza nyumbani kwake. Sasa wale nyuki nakupa ushahidi kwamba wenyewe waliotengeza hawa hapa wamekufa juu ya chupa yake, lakini sio kweli. Iwe asali ile inayozungumzwa hasa. We tizama tu, kwani kuna hekima gani mpaka uuzie asali na nyuki wake wa ndani? Wewe ushasema asali, sote tunajua ni asali ya nyuki. Sasa nyuki unawabakia nini? Kutaka kufanya cheating kwa watu. Sasa maradhi tulokuwa nayo ambayo mengi yao wameyazungumza hao wanachuoni tuliowataja, Al-Farabi, Muhammad Ar-Razi, Abu Bakr Ar-Razi, Ibn Sina, hawa ndo watu waliokuja kugundua maradhi inaitwa saktatu dimaghia ambayo leo tunaita stroke. Wameyajua na wakayapa tiba yake. Maradhi aina mbalimbali ambayo leo ni mzigo mkubwa kwa umma. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tabibu al-a'zam, daktari mkubwa, naye alikuwa ana maneno makubwa juu ya asali. Katika hadithi ambayo imesimulia Ibn Majah katika sahihi yake Mustadrak, anasema Abdullah ibn Mas'ud, alaikum bishifaaini al-asal wal-Quran. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bishifaaini, changamkeni, jilazimisheni kuzitumia dawa mbili, alquran wal-asal. Dawa ya kwanza ni Quran na dawa ya pili ni asali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, sahaba anasema, kana Rasulullahi yuhibbu alhalwa wal asal. Mtume alikuwa anapenda halua na alikuwa anapenda asali. Asali alikuwa anakunywa kwa sababu aliwaambia Waislamu, ashifau fi thalatha, tiba, pozo, ponyo iko katika mambo matatu. Akataja sharbatu asali, kunywa asali, walhijama, kupiga chuku, kuumika, cupping, na alkai, na moto. Lakini Mtume akasema anhaakum anil kai, mimi nakukatazeni msitumie sana tiba ya moto. Lakini hijama na sharbatu asal, Mtume akaitangaza kwamba tuitumie, hiyo ni tiba nzuri. Leo hatuchukui tiba za asli ambazo ni tiba nabawi, tiba Qur'ani. Hata wazungu baadhi yao alitunga kitabu mmoja akakiita Al-Asal Shifau Alladhi Jaa Bihi Al-Wahy. Kitabu kimetafsiriwa kwa Kiarabu, anasema asali ni tiba na dawa ambayo imeletwa na wahyi kutoka mbinguni. Lakini unapoumwa kidogo hukimbilii vitu kama hivi ambavyo vimetajwa katika Qur'an, unakimbilia madawa mengine mengineo waliotengeza watu fulani fulani unaowaona wewe wana akili kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakataza kufanya hivyo. Mtume alikuwa akisema tadawu ibadallah, tafuteni dawa waja wa Mungu. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ma anzala daan illa ja'ala laha dawa, hakuteremsha ugonjwa isipokuwa akateremsha na dawa yake. Kwa hiyo ni sunna kutafuta dawa, asije mtu akaumwa akasema mie nipo tu hivi hivi, maadamu Mungu kajalia ugonjwa ataniponya. Walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kutafuta dawa ni kupinga kadari ya Mwenyezi Mungu? Wakisema huwa min qadarillah, huko kutafuta dawa pia ni moja katika kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mwema ni Saidina Umar alipokuwa anakwenda Sham, akaambiwa usiingie, kuna maradhi ya taun.
Kwa nini unaingia Umar ibn Khattab na kuna maradhi ya taun? Akasema hatuwezi kuingia huko, lazima tubadilishe njia. Mmoja akamwambia Umar, atafiru qadar Allah, unaikimbia kudra ya Mungu? Wewe ni sahaba wa Mtume, kama Mungu kakuandikia kufa na maradhi ya taun utakufa tu. Kwa nini ukimbie? Nenda zako, kama imepangwa utakufa. Saidina Umar akasema nafirru min qadari llahi ila qadari llah, tunakimbia kudra ya Mungu kwa kuitegemea kudra ya Mungu pia. Hata huku kukimbia ni kudra ya Mungu, kukimbia pia ni kudra ya Mungu. Kwa hiyo kutafuta dawa pia ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika dawa alizozisifu Mtume ni asali. Ashifau fi thalath, dawa katika mambo hayo matatu. Alasal, kunywa asali angalau kijiko kimoja kila siku. Na Sayyidina Ali ibn Musa al-Kadhim, Sayyidina Ali Ridha ibn Musa al-Kadhim ibn Ja'far as-Sadiq radiyallahu ta'ala anil jami. Ja'far as-Sadiq alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wakubwa. Sasa mwanawe alikuwa na ilmu ya tiba, tena tibu nabawi. Akaandika kitabu chake kinaitwa Risala Aldhahabiyya katika mambo ya tiba. Anawahusia Waislamu, anasema istakhdimu al-asala waz-zanjabil litaqwiyati adh-dhakira, tumieni sana asali na tangawizi kwa sababu ya kukomaza memory. Katika maradhi makubwa leo tuliokuwa nayo, udhaifu wa bongo zetu. Mtu utamwambia mimi leo siku ya tano ninahifadhi. Unahifadhi nini? Kul a'udhu birabbil falaq. Siku ya 15, wiki mbili, bado hajaona ndani sura moja tu, tena ndogo katika sura. Ukihifadhi kitu kidogo kinapotea, memory iko inaregarega. Kwa sababu gani? Kwanza kwa sababu ya wingi wa maasi. Imam Shafi anasema siku moja alipita mwanamke akamtizama, na mara nyingine unaona bila kukusudia, sio ile kukusudia, kwa sababu kuna watu wanasema twende tukasafishe macho. Kusafisha macho maana kutizama hasa, lakini yeye anasema nimetizama, waqa'at aini ala saqi imra'atin khata'a, bila mimi mwenyewe kujua, nikajishtukizia tu nafsi imechukuliwa na mguu wa mwanamke anayepita pale. Basi baadaye nikaondoka kwenda kusoma. Anasema sijaona uzito wa kuhifadhi kama siku hiyo. Kila nikifanya mbinu zangu za kuhifadhi, na alikuwa genius katika kuhifadhi. Nasema kana yusajjilu aluluma binazratin wahida, kile kusoma kipitisha tu tayari vimekaa vitu hapa. Lakini siku hiyo anajitahidi hawezi. Akamwona mwalimu wake akamshtakia. Mwalimu wake akamwambia, kwa sababu unafanya maasi. Akatafuta maasi gani ninafanya? Mwenyewe alikuwa akisema uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala minhum ash-shafa'a wa akrahu man kanat bida'atuhu almaasi wa in kunna sawa'an fil bidaa. Nasema nawapenda watu wema lakini mimi simo katika watu wema. Imam Shafi anasema hii ni tawadhu. Hasemi mtu mimi ndo namba moja katika watu wema, hapana. Nawapenda watu wema lakini mimi simo katika watu wema, huenda nikapata shafaa yao. Na namchukia mtu ambaye bidhaa yake ni maasi, japokuwa mimi na yeye bidhaa zetu sawa. Kasema na mimi nimo katika watu wa maasi. Kama wewe humo sawa, umekuwa nani? Maasum min Allah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Imam anasema nikamshtakia Waki ibn al-Jarrah, kwa nini siku hizi inakuwa ngumu kwangu kusoma? Kamwambia acha maasi. Basi Shafi'i akasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi, nilimshtakia Wakii uzito wa kuhifadhi kwangu, akaniambia niache kumaasi Mungu. Ndugu zangu, maasi yana athar, maasi yanaacha fingerprint, maasi yanaacha mambo. Na miongoni mwa mambo yanayosababishwa na maasi, kudumaa katika akili zetu, hakuna baraka katika mambo yetu. Wa akhbarani bi anna alilma nurun, na akaniambia ikiwa wewe ni Muislamu umejikubalisha, basi ujue nuru ni elimu na elimu ni nuru. Wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mungu hapewi mtu asi. Sasa alikuwa kawia tu dhakira, kila anachokisoma mara moja tu anahifadhi. Sasa moja katika vitu ambavyo vinasababisha akili kukaa vizuri, na akili lazima tuiprotect, ndugu zangu Waislamu. Akili ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu daima anatuuliza, afala taqilun, Afala taqilun, afala taqilun, hamna akili, hamtumii akili zenu? Sababu akili ina mahala pake. Hawa ulama falsafa wote hawa ilikuwa ni akili, na falsafa ni akili, na akili ikiona mambo ambayo yanahitajika inaambiwa lazima iende. Akili ikipinga mambo ya hakika ndio inatakiwa mtu akomeke. Ndio Sharawi alikuwa akisema faqif inda almuntahaka ayuha alaql, ewe akili simama katika mpaka wako, usivuke zaidi ya hapo. Asitokee mtu akawa na akili mpaka akasema hakuna Mungu, hiyo tena sio ya akili. Lakini akili inatakiwa kutumia, na mtu ukiona mwanao ana akili, kipaji kile unatakiwa kukiendeleza. Lakini leo watoto wetu tunawatafutia hasa vipaji vingine vingine vya kuwaundia. Unataka awe footballer mzuri kwa sababu umeona dili kubwa leo kucheza mpira. Lakini mambo ya akili, ya udaktari, ya kuvumbua, ya elimu, ya kuhifadhi vitu kwa wingi, hii ni akili, na akili inatakiwa itunzwe, isichafuliwe kwa ulevi, isichafuliwe kwa bangi, isichafuliwe kwa aina yoyote. Akili bakie safi, kwa sababu Uislamu umeichunga sana akili. Ndio maana umeharamisha mukhaddirat, kwa sababu akili ni kitu kizuri kinapendwa sana. Mtu akikwambia huna akili wewe, amekutukana tusi kubwa. Na kweli kama huna akili utakuwa unachekesha daima wa abada. Angalia Saidina Iyas alikuwa mtoto mdogo, lakini alipokuwa na akili alipewa yeye kazi ya kadhi, kwa sababu katika kuhukumu nako kunahitaji vile vile akili. Siku moja wamekuja watu wawili wanadaiana, mmoja anakataa kama anadaiwa, mwingine anasema wewe nakudai. Iyas akamwambia kaeni, lete shahidi yako. Shahidi wako nani unamdai huyu? Akasema shahidi yangu mimi Mungu, hatukuwa na mtu mwingine yeyote tulipokuwa tunapeana pesa. Akamwambia basi, maadamu shahidi yako Mungu, Mungu atatoa njia za kupata haki yako. Ni mahala gani mlipeana pesa? Akamwambia mahali kuna mti mkubwa, tulikaa hapo nikampa pesa hizo na tukakubaliana kwamba atanilipa na leo ananiruka. Akamwambia basi wewe nenda mpaka mahali ambapo kuna mti mkubwa ulimpa pesa, ambaye shahidi wako hapo alikuwa Mungu. Pengine ukifika hapo Mungu atakuletea bayana za kwamba pesa zako ziko vipi, ziko wapi, utazipataje. Sawa, akaondoka. Yule ambaye anadaiwa akamwambia na wewe kaa hapa mpaka mwenzako arudi. Njooni watu wengine, akawa na wahukumu watu wengine. Baada ya kama dakika 10 yule amejisahau, akamuuliza, unafikiri mwenzako kishafika katika huo mti ambao mlipeana pesa? Anasema bado hajafika. Akamwambia muongo, muongo, ulichukua pesa za watu, ulijuaje kama hajafika? Tizama, tizama Muislamu, hii wala sio aya ya Qur'ani wala sio hadithi ya Mtume, lakini alfikratu la tualaju illa bilfikra. Fikra inaleta solution ya fikra kama hiyo. Huyo mtu anataka tu kidogo ujanja. Anamuuliza kishafika? Na bado hajafika, najua distance ni kubwa. Anambia wewe ulijuaje kama hajafika, kama hakukupa kweli pesa? Akasubiri, kaambia bwana ngoja arudi. Akirudi kaambia bwana kishakiri kama kakupa pesa, nenda katoe pesa za watu. Akili tu ndugu yangu Muislamu. Yaani Muislamu ni mtu wa akili akili. Ndio maana anaulizwa afala yatadabbarun, hawazingatii katika akili zao Qur'an. Kwa nini tumesema haya? Na ndio maana Qur'ani imefanya ikram ya akili wewe. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema siku moja amekaa na Sayyidina Muawiya. Muawiya alikuwa ni mtu wa siasa radhiallahu anil jamii, ni mtu ambaye anajulikana katika historia yake kwa wepesi na kufikiria haraka haraka. Abdullah ibn Abbas amekaa naye kidogo, wanazungumza. Akamwambia, ndugu yangu, wewe katika nyumba ya akribai wangu nipe majumba yalokuwa kule Taif ambayo unayamiliki, na mimi ndo kiongozi, Ali khalifa wa Uislamu, nipate kuyafanyia kazi na utanipa? Yule Abdullah ibn Abbas akamwambia, na mimi nina haja, utanitekelezea? Akamwambia nitakutekelezea. Muawiya anamuuliza utanitekelezea hilo? Abdullah kabla hajamjibu naye anamuuliza, na yangu utanitekelezea? Akamwambia na mimi nitakutekelezea. Akamwambia basi majumba nimekupa. Shanipa majumba. Akamwambia barakallahu fik, Mungu akubariki, laqad wasalta rahim, umeunga koo vizuri, wewe ni mtu mwema, Mungu akubariki. Lakini na wewe ombi lako nini? Akamwambia na mimi ombi langu nirudishie majumba yangu nilokupa.
Na yule ameshakubali, akamwambia basi haya, nimekurudishia. Alijua huyo sio mtu wa kawaida, ukimwachia hivi kidogo. Sasa alipomuuliza swala tu, utanipa nilichokuambia na kuomba unipe? Akamwambia na wewe utanipa nitakachokuambia unipe. Yule akamwambia ndio nitakupa, na mimi nitakupa. Nimekupa majumba na mimi nirudishie mwenye majumba yangu, sikae nayo. Basi ndugu zangu Waislamu, anasema Abu Jafar, Sayyidina Musa al-Kadhim mwanawe huyu anasema istakhdimu al-asla litaqwiyati al-aql, tumieni sana asali bizanjabil, kwa kuchanganya miksi yake ya tangawizi, kwa sababu ya kuzifanya akili zikomae. Usiziachie akili zikatawaliwa, tafuta njia kama hizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahusia watu kila mara kutumia asali, kupiga chuku, yani hijama, yani cupping, kitu hicho ambacho kinavuta damu mbaya inatoka na katika mwili wa mwanadamu. Subhanallah, wanasema sathi al-ardhi, hii dunia azyad min 80% ni maji, 80% katika dunia ni maji. Maji yametawala kila mahali. Sehemu nyingine salbiyat, ni vitu vikavu kivikavu. Na hivyo hivyo katika mwili wa mwanadamu, dunia percentage ya maji ni 80% na mwanadamu percentage ya maji katika mwili wake ni 80%. Sasa Mtume alikuwa akiwaambia watu katikati ya mwezi fanyeni hijama, katika siku ya 13 na 14 na 15, kwa sababu katikati ya mwezi ukichunguza sana ule mwezi, zile siku za kuwaka kabisa mwezi nuru, utakuta bahari inakuwa na mawimbi makali, maji yanaanza kuja juu. Na anasema na hivyo hivyo katika mwili wa mwanadamu damu huanza kufanya thaura kama vile mawimbi ya maji. Na pengine ni hii ndio hikma ya Mtume kufunga saum katika siku hizi zinazoitwa ayyamul bid, athalithu ashara warabiu ashara walkhamisu ashara, sababu ya hayajanu damu, damu inakuwa inachemka, na damu ikichemka mara nyingine kuna ubaya wake, ndio kuna kuja ile dhaghtu damu ambayo wanaita BP, inapasua mishipa iliyokuwa katika bongo, na mshipa ukipasuka wa damu unapata saktatu dimaghia au shalal, unapata una paralyze au unapata stroke, kwa sababu damu inazunguka ina mpaka unapasukilia mbali mishipa ile. Sasa Mtume anasema toeni damu kwa hijama. Hizi zote ni tiba za asli ambazo Mtume kazichanganya na asali, ambazo leo hatuzifanyi abadan. Leo tunaishi, ukiambiwa mtu kaishi miaka 25, alhamdulillah, leo kaishi sana huyo. Na mimi na wewe sijui kama tutafika hata kesho kutwa, kwa sababu kila tunachokula leo kina maradhi, vyakula tunavyotumia, vitu ambavyo kwamba havi. Lakini wenzetu waliopita huko, Mwenyezi Mungu amewajalia kufuata hizi tiba za asili, aqaqir, na kila nyumba ya Muislamu ulikuwa ukiingia hukosi asali. Leo asali hazipo, asali hazipo, haba soda hazipo, aqaqir nyinginezo, mitishamba ambayo ni dawa ambazo za kutoka katika majani kama mushrooms na vitu vingine vyote vimezungumziwa katika tiba, lakini havipo. Kwa ajili hiyo basi, ikhwatal iman, Mtume anasema alaikum bishifaaini alquran wal asal, jitahidini sana kuzitumia tiba aina mbili ambazo Mungu amekuteremshieni, asali na Qur'an. Tuache upande huu wa tiba ya kwanza katika Suratu Nahli, twende katika tiba ya pili katika Suratu Bani Israil au Suratul Isra. Allah anasemaje? Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minin. Ndugu zangu Waislamu, leo tumezungumzia tiba mbili au dawa mbili au ponyo mbili, asali na Qur'an. Asali tumeizungumza kabla muda mchache, tukaona inavyofanya kazi na Mtume alikuwa akipenda kwa sababu ni dawa na sahaba alikuwa akiitumia. Hata Sayyidina Auf ibn Malik alipokuwa anaumwa sana akaulizwa, ala nualijuk, atukupi tiba? Akasema ituni bilma, leteni maji. Kaambia kwa nini? Ngambia li anna Allah yaqul nazzala minas samai ma'an mubaraka, Ameteremsha kutoka mbinguni maji yalikuwa na baraka, kaichukua maji akaeka, akasema thumma tuni bil asal, kisha leteni asali. Kaambia kwa nini? Kaambia lianna Allah yaqul fihi shifaa'un linnas, sababu Mungu anasema shifaa kwa watu. Kisha akasema ituni bishajaratin mubaraka, leteni mti uliokuwa umebarikiwa. Kaulizwa ni mti gani? Sema leteni zeti zaituni. Kaletwa zaiti, akachanganya maji na asali na zeti, akanywa akapona. Na hii ilikuwa ni first aid wakati wowote ukipata madhara. Mtume saa salam alishtakiwa siku moja, bwana mmoja alikuja kumwambia Rasulullah, inna batna akhi bihi waja istatlaqa batnu akhi istitlaqan, ya Rasulullah, tumbo la ndugu yangu limetoa maanake anasema anaharisha sana ndugu yangu. Rasulullah akamwambia idhhab wasqihi asalan, nenda kampe dawa inaitwa asali. Akaenda akampa asali. Alipompa asali ikazidi kuharisha, akarudi kwa Mtume akamwambia ya Rabbi, ya Rasulullah, mazdada illa istitlaqan, amezidi kuharisha. Akamwambia isqihi asalan thani, mpe tena asali. Ya Rasulullah, amezidi, nimpe tena? Akamwambia kampe asali. Akampe tena, akampa, akarudi akamwambia Rasulullah, bado limezidi. Akamwambia mpe asali mara ya tatu. Mtume akasema sadaqa Allahu wa kadhaba batnu akhika asqihi asalan, mara ya tatu. Tumbo la ndugu yako limesema uongo, Mungu amesema ukweli, mpe asali. Akapewa asali, aliporudi akapoa. Ulama wanasema kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa asali inaanza kusafisha bakteria wale wote wanatoka. Mara ya pili sasa ikaika sawa, mara ya tatu ikafunga kila kitu. Hii ni dawa ya wahi. Ukidharau unadharau wahi. Aya ya Qur'an siyaq yake yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Najua sasa hivi utaitafuta asali kwa sababu maradhi kwetu ni makubwa, ndio maradhi yetu. Nimuuliza siku moja Sheikh Lahdad nani Abdusalam, dukani eti vitabu vingi vinavyonunuliwa kwa wingi ni vitabu gani? Maanake kuna watu wamefanya research wanasema vitabu vinavyonunuliwa kwa wingi ni vitabu aina mbili, vitabu vya uradi na vitabu vya ndoa. Basi vitabu vingine vyote watu wanavipigia ukuta, wala havitaki kuvitizama, kwa sababu ndio maradhi yetu. Uradi, mtu akapate kuombe dua tu, Mungu nipe hiki, nipe kazi, nipe nini, nipe mali, nipe pesa, nipe nyumba, nipe kiwanja, nipe nini, basi apate uradi tu peke yake. Na mambo ya ndoa ajue nitalala vipi, nitamka vipi nyumbani kwangu, haki zangu atani, basi vitabu vingine wala watu hawavishughulikii. Sasa ndani ya si maradhi ndio yetu, kwa maradhi. Kwa hiyo asali itatafutwa sasa kwa wingi, kwa sababu ni shifa, ni dawa, tena ni dawa ya maradhi yote. Mtume anasema in wafaqa ad-dawa adda, ikiafikiana ile dawa na maradhi ukapona, basi Mwenyezi Mungu ameandika upone. Sasa maradhi mengine hayaponi isipokuwa kwa Qur'an. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Shifa ile asali na shifa ya Qur'an, na ni rehma kwa Waislamu. Wala yazidu dhalimina illa khasara. Sasa je, Qur'ani nayo ni dawa kweli kwa maradhi? Na ni dawa kwa maradhi aina gani? Maradhi haya ya ujinga, ya upotevu, au maradhi haya yenyewe haya ya kuumwa hasa? Ulama wamesema ni maradhi yote aina mbili. Qur'ani ni maradhi ya ujinga. Angalia ujinga ulivyokuwa unakuja kupigwa vita mpaka imekuwa ni maradhi. Na ujinga ni maradhi, naam. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Mwenyezi Mungu anamwambia mmoja katika mitume wake, na kukinga usije ukawa miongoni mwa watu wajinga, mughafalin, wasiokuwa na akili. Jua siku moja alikuwa anapita mitaani anasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wakamuuliza, jua unashukuru kwa nini? Akasema nashukuru ngamia wangu kapotea. Kwa nini useme inna lillah? Akasema kwa sababu ningekuwa juu ya mgongo wake tungepotea wote, ndio maana nakuja. Basi jua alikuwa anaonekana kwa watu kichekesho kwa sababu akili hamna. Sasa usiwe kama juha, tumia na akili yako na ikinge. Sasa Qur'ani imekuja kukuonyesha basira. Yeyote anasema hakuna Mungu ulimwenguni, akili yake iko wapi? Kaipeleka wapi akili yake? Kwa sababu kasoma sana. Unaona nyinyi mnainama mnainuka tu, mnasali mnapata nini? Yeye anajiona hodari. Kwa sababu gani? Ana ma PhD. Hakuna Mungu, kila kitu nature tu katika ulimwengu. Sio akili yako inatakiwa ifunuke kwa Qur'an. Kwa hiyo ugonjwa wa maradhi ya akili Qur'an inaponya. Ugonjwa wa kuingia katika Qur'ani inaponya, Qur'ani inaponya. Kwa hiyo ugonjwa hata wa homa na maradhi mengine yoyote, Qur'ani pia inaponya. Inatakiwa uamini tu kama ni dawa Qur'ani, na itakuwa dawa. Ni ushahidi wake wa hayo. Sayyidina Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu siku moja anasema, ba'athana Rasulullah fi sariyati, Mtume alitutuma watu kama 30 hivi tuko pamoja, akatutuma kwenda katika sehemu kwa haja. Tukafika sehemu kawa tumezidiwa njaa, fanazalna inda qaumin min al-arab, tukashuka katika sehemu kuna watu, jamii ya watu katika Waarabu. Tukawaomba, aradna an yastadifuna, tukawaomba jamani, tupeni chakula. Hali ngumu, unajua mpita njia yuko mbali na nyumbani kwake, kiu imemzonga, njaa, njaa mwanamme pata mtu njaa mpaka hawezi kwenda, basi unaomba hasa, jamani, kinywaji nini. Na wale watu walikuwa nyoyo zao kavu, wallahi walikataa kuwapa chochote. Na Uislamu ulijua upande huu sana, ikawa ikramu dhaif ni moja katika alama za imani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Mwenyezi Mungu mtume wake akataka kuonyesha kwamba ikramu dhaif ni moja katika alama za kuonyesha mtu ana imani, kule kumkaribisha mgeni tu nyumbani kwake, kwamba ikiwa mmoja wenu anamwamini Mungu na mtume wake na siku ya mwisho, amkirimu mgeni wake, amuite, amchukue, amlishe, ampe anachokihitaji, kwa sababu amekatikiwa yule. Ikramu dhaif. Tena Qur'ani ikatuonyesha arwaul amthila, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun qala salama qaumun munkarun faragha ila ahli. Qur'ani inasema akaenda khufia, walipokuja wakampa salamu, walikuwa malaika. Assalamu alaikum, qala salamun qaumun munkarun, amani iwe juu yenu watu msiojulikana, sikutambueni mnatoka wapi. Lakini katika kuwapa watu udhaifu, ugeni, haihitajiki ujue kwamba huyu anatoka Makunduchi wala huyu anatoka Magomeni au huyu anatoka Chukwani au huyu anatoka Dar es Salaam. Yoyote ambaye ni mgeni unatakiwa kumpa ugeni wako, kwa sababu amekatikiwa na naomba. Lisaili haqqun wa in jaa ala faras, na mwenye kuomba ana haki ya kupewa japo amekuja amepanda benzi. Huwezi kumwona wewe umeshuka kwenye gari kubwa kama ile alafu unaniomba, unajua shida yake iko vipi? Basi mpe. Wa amma saila fala tanhar. Basi huu ndo haki ya dhiafa, upate kuwa na imani ya hali ya juu kwa kupokea wageni. Lakini leo kama hatujapata wageni majumbani, ndio tunashukuru hasa, tunasema ya Rabbi, asije akapita Ramadhani hii hali mbaya. Saidina Ibrahim akisema ya Rabbi la utiqu fawqa thalathati ayyam, zikipita siku tatu nasema ya Rabbi, siku tatu hajapita mgeni, siwezi kuvumilia zaidi ya siku tatu, niletee wageni. Ndo akapelekewa wageni wale. Faragha ila ahlihi, akaenda zake kwa watu wake kwa siri. Kwa maana kwamba akija mgeni nyumbani kwako usimuulize wakati wa kula, unataka chakula gani? Atakwambia alhamdulillah mastur, nimeshiba, kwa sababu ana utu na haya. Tutumia kinywaji gani? We mletee tu. Usisikie mletee tu ukamletea chochote kile hata cha haramu. Hapana, mletee kile ambacho ni kizuri, watu wanakula, atakula. Ragha fajaa biijlin samin, akaja na ndama aliyenona, yani mchagulie kile kilichonona mgeni. Akachinja akamletea. Tena hakuwakalifisha kwamba sasa qumu ila almaida, hiyo meza hapo, simameni mwende. La, akasema faqarrabahu ilaihim, tena akawapelekea mpaka mbele yao, kwa maana asiwakalifishe hata kusimama. La, hapo hapo mlipo nyinyi kazi yenu kula tu. Faqarrabahu ilaihim qala ala taakulun, sasa mbona hamli? Wala kawaambia sisi hatuli, sisi ni malaika, chakula chetu ni tasbih, sisi ni viumbe wengine kabisa. Lakini angalia hizi njia za kuwakirimu wageni, unazionaje wewe? Siri, kwa sababu wanasema adhaifu la yatlub walmudhifu la yasal, mgeni haombi na mwenyeji haulizi. Mwenyeji haulizi utakula nini, haulizi mwenyeji, we pika tu, ugali pika, kama ndicho ulichokuwa nacho hiyo pika. Wadhaifu la yatlub, na mgeni haombi. Umefika mgeni, umeweka mguu juu ya mguu juu ya meza, sasa lete chipsi, sasa lete kuku, biriani vipi? Hapa mgeni, we mgeni gani? Mgeni haombi. Kaa hapa tazama tu, utakacholetewa kula, unakipenda kula, hukiwezi kiache. Lakini utakuta sisi baadhi yao, umeingia nyumbani kwa watu, tadhani kwako, mbona hii juisi baridi sana, ilikuwaje? Ya Sukari, ilikuwaje? Hata mumewe huyo mwanamke hamuulizi hivyo, we nani unakwenda pale? Kuwa na adabu za dhiafa. Kisha ukila chakula ushukuru, usiseme mkeo bwana mwambie tena akasome tena alifu kwa ujiti kwa kupika hajui. Hapana, shukuru. Akala taamakumul abrar usallat alaykum malaikatul akhya wa dhakarakum Allahu fi man inda. Mungu ajalie chakula chenu kimeliona watu wema na malaika wema wamekutakieni dua. Mmekula hapa, malaika wamekuombeni dua tena wote. Sio kama yule aliyosema akala taamakumul abrar wa sallat alaykum malaikatul akhyar illa Jibril. Yani malaika wema wamekuombeni dua isipokuwa malaika Jibril hajaomba dua. Kwa nini? Kwa sababu aliletewa chakula ambacho hajakipenda. Kwa hiyo anasema malaika wameomba dua isipokuwa Jibril hajaomba dua. Kauliza mwenye nyumba, kwa nini na Jibril ni dhi quwwatin inda dhil arshi makin? Akasema kwa sababu hujaleta chai ndio maana Jibril hajaomba dua. Akaletewa chai, akasema alana daa Jibril, sasa Jibril kaomba dua. Hawa wageni kama hawa sio wema. Akasema anasema fatalabna an yastadhifuna faabau, wakakataa kutupa ugeni, kama ile sura kule Suratul Kahf, faabau an yudayifuhuma. Wapo watu kusata alqulub jufata alakbad. Nasema walipotunyima chakula hatuna jinsi tena, tukakaa kila mmoja anayoyoma kivyake kwa njaa. Kikatokea kitu kikubwa pale, mfalme wao akaumwa na akrab, nge, scorpio, na yule na sumu anauma. Basi wakawa wanahangaika huku na kule, hawajui wafanye nini. Wakaona wale watu walikuja kutuomba chakula, hebu twende tukawafuate. Tizama sasa, mara nyingine unaambiwa ukigombana na mtu weka akiba. Maana yake unaweza kugombana na mtu kufa kutozikana, ikawa tena baadaye unamhitajia, huna uso wa kwenda tena kwake. Gombana naye kidogo tu. Ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid aduwaka hauna ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Mtu mpenzi wako, lakini siku moja anaweza kuja akawa adui yako, na adui yako siku nyingine anaweza kubadilika akawa nani? Mpenzi wako. Mambo yote anayabadilisha Mwenyezi Mungu. Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Kidogo kidogo mambo yako ufanye kwa mizani. Nasema khairul umuri awsatuha la takun rutban fatu'sar wa la takun yabisan fatuksar. Usiwe majimaji watakukamua na usiwe mkavu watakuvunja. Wabtaghi baina dhalika sabila. Kwa flexible wote katika njia zote hizi unatakiwa awsatul umur. Khairul umuri awsatuha, mambo mazuri ni ya kati na kati. Hata katika dini utaona kuna watu mutashaddidin katika dini, kila kitu au ni haramu, hata bila hata kusikiliza watu wengine, kila kitu wengine. Sina kwa Mtume anasema ya hadha dinu yusrun wala yushadda illa ghalaba, hii dini ni nyepesi. Wama khuyira rasulu baina amrayn illa ikhtara aisarahuma, na Mtume hakuambiwa chagua kati ya mawili hayo unataka lipi, yeye uchagua lepesi zaidi. Hii ndo manhaji ya sunna. Sisi tuishi kama hivyo. Basi ukiteta na mtu, ukigombana naye, weka akiba, siku nyingine utamhitaji. Sasa ukija ukimhitaji na umemtukana, umemmaliza kila kitu, inakuwa huwezi tena, unabakia huko nje nje tu, lakini unataka kweli kufanya mambo ya sulhi kati yake, haiwezekani tena. Basi wale wakamwambia, bwana, sisi tumekuja tuna haja na Waislamu nao wakaona hawa watu Waislamu ni watu makarimu kabisa. Sayyidina Yusuf katiwa jela miaka 7 bila tuhuma yoyote, miaka 7 tena kasingiziwa, lakini wana shida, wanaenda kwake, mfalme wetu kaota ng'ombe wanaliwa. Yusuf anambia mtulieni, tazrauna 7 sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun yakulna ma qaddam. Basi fanyeni hivyo. Tena hakuambia nitoeni jela kwanza kama mna shida zenu, lakini hawa masahaba hawakufanya kama alivyofanya Yusuf, kwa sababu Yusuf ni karim ibn al-karim ibn al-karim. Sayyidina Sa'id al-Khudri anasema wakaja wakatuambia, hal minkum man yarqi, katika nyinyi yuko mtu anayeweza kutoa tiba? Akasema ana, mimi naweza kutoa tiba, lakini sikutibuni mpaka mtupe chakula. Akamwambia tayari.
Sanutikum kulla wahidin minkum shatan, kila mmoja katika nyinyi watu 30 tutampa mbuzi au kondoo. Ukasema tayari mbuzi mzima tayari, shibe imeshafika. Wakenda wakaanza. Said al-Khudri anasema faqara'tu alayhi surata al-Fatiha 7 marrat, nikamsomea suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin mara 7. Fashafahu Allah, alikuwa amezimia akanyanyuka, maradhi yakapotea. Akamwambia basi njoni, chakula kiko tayari. Wakapata chakula, mbuzi. Akamwambia mbuzi mtakula kwenu. Wale jamaa akamwambia mbuzi jamani, msile chakula, tuleni, lakini mbuzi tusile mpaka tumuulize Mtume, huenda ikawa ni haramu. Angalia sahaba waliokuwa wanapupa ya kutaka kujua, tusije tukala hivi hivi. Na Muislamu anatakiwa hivyo, awe na wasiwasi katika mambo asiyoyajua. Lakini sisi Waislamu leo, bwana letewe riba gani hii? Sio riba hii, picha ingi fanya tu hivyo bwana. Lakini sahaba kusema la taakulu hatta tasalu Rasulullah, msileni mpaka tukamuulize Mtume, ni sawa tulivyofanya, sio tunakula haramu. Wakaja kwa Mtume akamuuliza Rasulullah, lilitokea hili, mwisho akatupa chakula hiki na mbuzi, je, tunaweza kula? Mtume akasema na mimi nigaieni sehemu yangu. Lakini akauliza swali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama adraka annaha ruqya, we Saidi ulijuaje kama hii ni ruqya? Ulijuaje kama ni dawa? Ilikuwa kwaje? Akasema Rasulullah, shay'un ulqiya fi rawati, ni jambo tu lilitokea katika akili yangu na moyo wangu kwamba hii itakuwa dawa, basi mimi nikaifanya. Mtume akasema mashaallah, na mimi nipeni sehemu yangu, na mimi mbuzi mmoja nataka. Kwa maana kwamba Mtume aliwapa encouragement kwamba hii ni sahihi na Qur'ani kweli ni dawa. Kwa hiyo wale mashehe wanaofanyia watu ruqya ni sahihi kabisa, na hasa katika siku hizi ambazo maradhi ya majini yamezidi. Kila nyumba kuna wagonjwa wawili watatu na maradhi ya majini, na kila mmoja na mhesabu wake. Huyu jinnul ishqi, huyu jinnul mahabba, huyu jinnul mali, huyu jinn nani, kila mmoja jini wake ni mkali kuliko mwenzake, lakini wanasomewa Qur'ani na wanakimbia na maradhi mengine. Isipokuwa tu zipo sifa za mualijina wanavyotakiwa wawepo, wenyewe wanazijua, kwa sababu majini ni viumbe wanahadaa. Imam Malik aliwahi kuwatoa majini na kuwapiga majini na kufanya ruqya, na siku nyingine alikuwa haendi mwenyewe. Wanasema siku moja alikuja bwana akamwambia Malik, mwanangu jini limemchagaza, anakuwa hata anaanguka, anapata shida, njoo nenda mtoe. Akamwambia mimi siji, lakini chukua kiatu changu. Kimwonyesha kiatu changu jini, mwambie Malik anakuambia usipotoka hapa anakuja mwenyewe. Basi yule akachukua kiatu tu akaenda nacho, akamwambia yule mtoto wake, ndio anasema na jini. Malik anakuambia unakiona hichi kiatu, usipotoka anakuja mwenyewe. Basi yule mtoto akapona, jini akakimbia. Malik akaishi mpaka kufa kwake, hajarudi. Alipokufa yule jini alirudi tena kwa yule mgonjwa. Baba akaenda kwa mwanafunzi wa Malik akamwambia, mwalimu wako amekufa, lakini sasa kakuacha wewe mwanafunzi, njoo kamtoe jini mwanangu. Mwanafunzi naye akatoa kiatu, akasema hichi kiatu mpe. Mwambie, nakwambia mwanafunzi wa Malik, kama hujatoka nakuja mwenyewe. Katumia cheo kile kile cha mwalimu. Baba kaenda na kiatu, akifika akamuonyesha jini, anaambia kiatu nakiona hichi cha mwanafunzi wa Malik, anasema usipotoka nakuja mwenyewe. Jini likasema mwambie nilitoka kwa sababu ya Malik, sitoki kwa mtu yote mwingine. Yaani kuna watu wengine hutaka kuvaa viatu vya walimu wao kwa lazima, ambapo haviwatoshi, vinakuwa vinawapwaya katika miguu yao, wakitembea wanakuwa wanachekesha. Jaribu manake kufuata kwa njia ambayo mwalimu alikuelekeza. Kaambia sitoki mie kwa mtu yote mwingine. Kama yeye anajitia kama ndo Malik, mwambie salamu zangu sitoki. Mualijina leo wapo wengi, kila mmoja anafanya ilaji, lakini ilaji inatakiwa iwe kwa ruqya shar'iyya, na hii ni ruqya na Bwana Mtume imethibiti kwamba kana idha shtaka, alikuwa Mtume akiumwa akiugua, basi anachukua mikono yake na raqa nafsahu binafsihi bimuawidhatain, raqa nafsahu bimuawidhatain, anachukua muawidhatain zile qul Allah, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, anajifanyia tiba kwa kupuliza katika viganja vyake.
Na hii ilikuwa sunna ya mwendo wake mpaka maradhi yake ya kufa. Bibi Aisha mkewe mpenzi anasema hata siku ya kufa kwake alishindwa kuchukua viganja vyake, akawa anapaka katika mwili wake baada ya kusoma muawidhataini, nikawa namsomea mimi, alafu napangusia kwenye mikono yake kwa ajili ya kutabaruki. Basi Mtume alikuwa haachi hii ruqya. Kwa hiyo Qur'ani ni dawa, unaweza kumsomea mtu ili apone maradhi yake na akapona, na inafaa kusomewa kwa watu wagonjwa vile vile, na Mungu akiandika taufiki ya kupona utapoa kama dawa nyingine. Alaikum bishifaaini alquran wal asal, jilazimisheni ndugu zangu Waislamu kwa tiba aina mbili. Tiba ya kwanza ni Quran na tiba ya pili ni asali. Kisha itakuwa babil amana vizuri kuitaja muawidhataini ambayo ilikuwa ni kinga na dawa ya uchawi aliporogwa Bwana Mtume Muhammad. Kadhia ya kurogwa Mtume imekuwa kadhia kubwa ya jidal baina ya watu, na watu wengine wanachukua ni sababu ya kuonesha kwamba kuna udhaifu katika Uislamu au katika riwaya ya hadithi hii au daraja ya hadithi hii. Lakini kihakika hasa kurogwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kunathibitisha utume wake na wala hakuondoi ile sifa yake ya kuwa maasumi, na vile vile inaonesha ni ikramullahi ala nabii, na inaongeza nguvu katika umaasumu wa mtume. Ile kurogwa na kuja hizi muawidhataini kuwa ni kama dawa. Mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa alivyokuwa mwili ni kama mfano wa maradhi mengine yoyote yameingia, na uchawi unafanya vitu kama hivyo. Alkasal, unaona uvivu uvivu katika mwili wako, baadhi ya mambo huwezi kuyafanya. Na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anajiuliza. Mwisho akaja malaika wawili, mmoja kichwani kwake, mmoja miguuni mwake, akampa tiba. Akamwambia Aisha, laqad istaftani Allah, Mwenyezi Mungu ameshaniletea fatwa katika mambo yalionisibu. Nini? Akamwambia rajulani, kuna watu wawili, ahaduhuma fi ra'si wa thani fi rijli, mmoja kwa kichwani, mmoja kwa miguuni. Mmoja anamuuliza mwenzake, ma birrajul, huyu mtu ana nini? Akasema matbub, kuna mtu amemroga. Man tabahu, nani? Labid ibn al-Asam. Yuko mmoja anaitwa Labid ibn al-Asam, Yahudi. Kamroga vipi? Fi mishtin wa mushata, nywele na kitana chake wanatumia, wamechukua nywele wamefungia, wametupa katika kisima, wamevivia, wanakupuliza katika vifundo, wakamroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema nini dawa yake? Wakampa muawidhatain, aya 11, kila aya moja ikisomwa nafunguka kifungo kimoja, na akapelekwa mahali ambapo marogo yametupwa, ilikuwa ni kisima. Kisima kile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kifukiwe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hii ni dawa kwa umma wa Kiislamu jamia. Leo ukiwa unaona kwamba kuna mambo ya uchawi na uganga na marogo, una haja ya kutafuta na uchawi mwingine ukazidisha, sababu leo katika matatizo makubwa ya umma, shirki na ushirikina mitaani. Shirki ya ushirikina, pita katika barabara zetu hizi utaona nazi zilizovunjwa, mayai, tena sehemu zile njia, huku kuna njia panda wanasema, ukifika katikati utaona watu walivyovunja manazi yao. Nini? Kaambiwa huko na mganga, we ukitaka ufaulu kavunje nazi hii katika njia panda. Samaki anachukuliwa changu, watu wale wanamchukua wanamkafini, wanamfunga na kitambara kama maiti, na wengine wanamsalia arba takbirati, anaenda kuzikwa mwanakwerekwe katika kaburi la mtoto mchanga. Nini? Nataka mali. Wengine naambiwa mchukue mwanao mpoteze, mtoto anapotea. Mtoe mwanao kafara, natolewa. Mtoe mtu wako karibu, natolewa. Yote hayo eti apate mali, na tunamuuliza sijui kiasi gani amepata, hakuna. Hakuna kiasi gani mtu anapata isipokuwa shirki. Na Mwenyezi Mungu anasema man yushrik billah qad harrama Allahu alayhi aljanna, yeyote atakayemshirikisha Mungu ni haramu kuingia peponi, haramu. Leo maradhi makubwa ya ushirikina, kitu chochote mtu akili yake inampelekea, nikienda kwa mtu fulani mambo yangu yatakuwa sawa sawa, na kwa huyo mtu akienda anagombanishwa na watu wengine, fulani anakoroga, fulani anaroga, fulani hivi, fulani. Lakini aya kubwa za kuondosha marogo na uchawi, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizisoma na marogo na uchawi wote ukaondoka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala Tumechukua katika aya mbili hizi, Suratu Bani Israil na Suratu Nahli, na shifaa mbili hizi inshallah tutazitumia, tuzitumie, na haina maana kwamba kutumia shifaa hizi tena mtu kuanzia leo asende tena Mnazi Mmoja hospitali au Mwembe Ladu au usifanye tiba yoyote, lakini mimbabi aula ni mafundisho ya Mtume, na mafundisho ya Mtume ni aula zaidi kuchukuliwa, na tuoneshe kwamba kuna hazina kubwa sisi za tiba ya asili tumeziacha, na ni sawa tukizirudia kwa ajili ya faida ya mili yetu na nafsi zetu na watoto wetu. Inshallah kesho tutakuwa tena na darsa hapa hapa, nafsi zikiwa hai. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma astur awratina wa aman rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassil khalasana wa fukka asrana wa ballighna ma yurdika a'malana واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة.